Mmoja kati ya watangazaji wa WCB ama Wasafi anayekwenda kwa jina la Aaliyah amejikuta kwenye wakati mgumu baada ya mashabiki kumwandama kwa maneno ya hapa na pale, wakisema anampamba bosi wake, na hii ni baada ya yeye kutangaza kitu fulani hivi kwenye moja ya kipindi ambacho anakifanya cha Refresh cha Wasafi TV na kumpamba bosi wake Diamond Platnumz kwamba amekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kwa hapa Tanzania kuwa verified katika ukurasa wa TikTok wa kwake yeye Diamond Platnumz. Na of course kwa maelezo ya Aaliyah anasema Diamond Platnumz amejiunga na TikTok siku chache tu zilizopita baada ya kuachia ngoma yao mpya ya Karantini ambayo inafanya vizuri mpaka hivi sasa na imekwisha kutengeneza headline kama zote, kwa sababu mpaka hivi sasa watu wanaendelea kuifanyia challenge ngoma hii na imetusua kinoma sana, na of course mashavu yamekuwa kama yote, na of course tumesikia story nyingi sana kuhusiana na ngoma hii, ikiwemo pia ile idea ya kutumia ringtone ya iPhone kwenye kuandaa beat. Of course hayo yalisemwa na S2kizzy mwenyewe ambaye alisimamia show nzima ya audio ya Karantini na ambayo iliweza kuwa very successful na ikatusua kinoma sana, na wengi wakawa wanajiuliza ubunifu huu umetokea wapi. S2kizzy amekuwa akifanya poa sana katika uandaaji wake wa nyimbo, ndio maana pia ameshawahi kula deals ama kula matuzo tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali, akiwa kama mmoja ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu TZ na kimataifa. Of course headline zimezidi kuwa nyingi zaidi baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuamua kujiunga na TikTok kwa ajili tu ya kuendeleza karantini challenge ambayo wengi wanaifanya kupitia TikTok. Na baada tu ya Diamond Platnumz kujiunga na TikTok hajachukua time na ameweza kuwa verified kwenye ukurasa huo wa TikTok, na hii ikatengeneza headline sana baada ya kuonekana kuna baadhi ya mastaa ambao wamekuwa ndani ya TikTok kwa muda mrefu lakini hawajapata kuwa verified, lakini mtu mzima Diamond Platnumz kajiunga recently na amekuwa verified. Na katika kuwa excited, Aaliyah amejikuta akimpongeza bosi wake kwa kusema ndo msanii wa kwanza hapa TZ kuwa verified katika ukurasa wa TikTok. Kuna kitu hii imewakera baadhi ya watu ambao tayari wanajua kuna mastaa wengine hapa Bongo ambao wamekuwa verified kitambo kuliko hata Diamond Platnumz na hawajawahi kuzungumziwa kwa namna hiyo. Na baadhi ya watu wanataja kwamba mtu wa kwanza kabisa kuwa verified hapa Bongo kwenye ukurasa wa TikTok ni mwanadada Vanessa Mdee ambaye saizi amezamia mambele baada ya kuzama penzini mwa mtu mzima Rotimi, msanii kutoka kipande cha Nigeria anayeishi nchini Marekani. Huyu ni half Marekani half Nigerian na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye game ya music, na of course saizi tunasikia tetesi na story mingi kwenye mitandao ya kijamii zikiendelea kusambaa kumuhusisha Rotimi kumtwika kibendi dada yetu Vanessa Mdee, na ndo maana ameamua kupumzika kufanya mziki ili aweze kulea kibendi chake kwa uhuru, kwa furaha na kwa amani kama zote. Na of course back to the point, inasemekana Vanessa Mdee ndo msanii wa kwanza ama star wa kwanza hapa kwetu kibongobongo kuwa verified kwenye ukurasa wake wa TikTok, akifuatiwa na Idris Sultani ambaye alikuwa wa pili kabisa kuwa verified, lakini kwa sasa Idris Sultani tunafahamu anapitia kipindi kigumu sana na kuna kesi yake ongoing ambayo inaendelea kushika hatamu na inazungumzwa. Tuiache sheria ifate mkondo wake kwa sababu hayo ni mambo ya kisheria zaidi. Na watatu akiwa ni Jay Mondi ambaye ni mchekeshaji pia na amekuwa verified muda kidogo kuliko Diamond Platnumz, huku wengine wakisema maybe angesema Diamond Platnumz ameshika nafasi ya 4 kwa sababu hapo ndipo ana deserve. Kitendo cha Aaliyah kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa msanii wa kwanza kuwa verified kimewakera wengi, na wengi wakasema watangazaji wengi wa Wasafi Media wanakuaga wanafanya kazi kwa ajili ya kumpamba tu Diamond Platnumz, hata pale anapokosea wao watajaribu kwa namna moja ama nyingine kumsafisha, maybe wanahofia kupoteza ugali wao na vitu kama hivyo. Vitu vingi sana watu wanavizungumza kuhusiana na kauli ya kwake Aaliyah. Kuna baadhi pia wameendelea kuihusisha hii story na kile ambacho kiliibuka miezi kadhaa iliyopita kikimhusisha Aaliyah kutoka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Of course, kama kweli wewe ni mfuatiliaji wa sakata ambalo lilikuwa linaendelea Hizo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, iliwahi kusemekana kwamba Diamond Platnumz katoka kimapenzi na Aaliyah na akampa kibendi ambacho hatujui mpaka hivi sasa kimekwenda wapi, kwa sababu tayari hakionekani tena. Though mwanzo tuliona kitumbo kimekuwa hivi, maybe ilikuwa ni kushiba machipsi kama kawaida, wadada wanajisahaugi sometime, alafu vitambe vinatokea na stories zinaanza kugeuka, lakini kaamua ku work out on it na tayari amekuwa na fratami. Ndio maana stories za kibendi ambacho kilikuwa kinasemekana ni cha mtu mzima Diamond Platnumz zimepotea. Lakini hivi sasa baada ya yeye kumsifu Diamond Platnumz kuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa verified kwenye ukurasa wa TikTok, stories zimeibuka tena, huku wengi wakisema anampamba Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye anatoka naye kimapenzi, na ilikuwa ni lazima amsifu kwa namna hiyo ili kuendelea kunogesha penzi lake ambalo inasemekana watu wengi sana wanalinyapia nyapia na kulinyemelea, huku wengine wakisema anatafuta namna ya kuendelea kumkeep Diamond Platnumz kwa sababu hivi sasa inaonekana kama vile Mama T Zari the Boss Lady anakaribia kurudi Madale kwa vile ambavyo wameanza kumposti, kumpamba na kumfagilia hivi. Yes, tunafahamu beef ambalo lilikuwepo kati ya Zari the Boss Lady na timu nzima ya Wasafi na vile ambavyo alikuwa akiwalima block enzi hizo, lakini baada ya kuresolve issue zao inaonekana kabisa mambo yanazidi kuwa bulbul kati yao, na Zari the Boss Lady amekuwa akicomment, kulike na kushare baadhi ya posti za Wasafi, lakini pia ameonekana kuwa very supportive wa kazi za Wasafi, na hii imezidi kutengeneza utata kwa watu, huku wengi wakisema kuna walakini, kwa sababu pia Zari the Boss Lady amekuwa mtu wa kwanza kabisa kutoa support na shout out kwenye ngoma mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo amefanya na wasanii wengine wa Wasafi, ngoma ya Karantini ambayo ilitengeneza headline sana, na of course tuliweza kumuona Tiffah na Nillan walivyofanya challenge hii na wakatengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. So obviously watu wakaanza kusema Zari anatumia nguvu kubwa sana kufanya namna na kutafuta njia ya yeye kurudi Madale. Of course kamisi mikiki ya Madale, na kuna baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wanaendelea kuongeza stori hizi kwa kusema kwamba eti Zari alizimisi sana momenti za kuja Madale, kwa hiyo anaitumia nafasi hii very wisely ili aweze kupata chance ya yeye kurudi tena TZ Madale kwao Mondilei. Mambo ni mengi yanasema kwenye social media, haya ni machache tu kati ya mengi. So pia imeendelea kusemekana Ali habari ya kuona Zari anaanza kupewa nafasi hivi, naye ameanza kutengeneza namna na mazingira ya yeye kuendelea kukubalika kwa kina Mondi ili asiweze kushitiwa na kuachwa pembeni pale ambapo Zari the Boss Lady atatua tena TZ. Of course kwa upande mwingine pia tumeona Juma Lokole ambaye ni moja kati ya watu wa karibu sana wa Wasafi, watu wa Wasafi, ameweza kuposti ile video ya Iyena kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mwenye nyumba karibu anarudi ndani huku akimelemeta. Tunafahamu kabisa ndani ya ngoma hii Zari the Boss Lady aliapia kama video vixen, na so obviously baada ya yeye kuposti hiyo clip video, story nyingi kwenye mitandao ya kijamii zimeanza kusambaa, huku wengi wakisema huenda siku za hivi karibuni Zari akarejea tena TZ na mambo yakarudi kama yalivyokuwa. Na kama tunavyofahamu Zari heka heka zake anapokutana na watu wa Madale, na wengi wamekuwa wakisema kwamba Zari ndo mwanamke pekee ambaye anaweza kuhimili mikiki mikiki ya watu wa Madale, ndo maana hata wao hata iwe vipi wataendelea kumkubali kwa kile ambacho alikuwa akikifanya. Of course ni vitu vingi sana watu wanavisema kwenye mitandao ya kijamii, lakini hiki cha Ali ya kumsifu Diamond Platnumz kwa kitu ambacho si cha kweli kimewakera watu wengi sana, na wengi wakasema watangazaji wengi sana wa Wasafi Media wanakuaga wanatoa habari zisizo za kweli kwa kuprotect ugali wao na issue kama hizo. Ni vitu vingi sana watu wanaendelea kuvisema.
Kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni vichache tu kati ya vingi, ni kusihi uendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuletewa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.